Leo ningependa tuongelee something very important. Ikiwa ushaitumia hizi tembe za Femiplan, there's something very important utakuwa umenotice baada ya wewe kuacha kutumia hizi tembe, ama at some point wakati ulitumia ilifika siku ya around 20 21st pale na ukawa na some very heavy bleeding. Now I've had very many persons wakiuliza kwa nini hiyo ilitokea, like unakuwa na extreme bleeding kushinda periods za kawaida, some cramps na vitu kama hizo hadi unakuwa concerned. Now the first thing nataka unotice ama ujue ni kuwa hizi tembe za Femiplan huwa ziko na hormones mbili, ziko na progestin ambayo huwa inakuwa converted into progesterone na ziko na estrogen. Now hizi hormones mbili ni very important na nataka tuweze kuangalia hapa. Now nataka tuweze kuangalia kitu kimoja very important. Katika cycle yako wakati inaanza siku ya kwanza, hormone ya estrogen itapanda na itapanda kabisa. Ikifika siku ya 14 itapanda kisha ishuke kidogo. Ikifika karibu siku ya 18, 19, 20 kisha ipande kidogo, alafu iendelee kushuka kabisa towards the 28th day wakati unaelekea kupata period zako. Now tukija katika hii graph ya pili, hii ni progesterone. Ikiwa hujatumia hizi tembe, utapata kuwa homoni ya progesterone huwa inaendelea chini chini chini, lakini ikifika katika siku ya 18, 19 pale 14 to 18 inapanda, alafu inashuka towards the end ya wewe kupata period zako ama menstrual cycle. Now hii ni kama hujatumia hizi tembe, lakini wakati unatumia hizi tembe, nataka uweze kuangalia hapa. Tuanze na homoni ya estrogen. Penye homoni yako ilikuwa kama zilikuwa ziko chini, zitapanda ghafla na zitabaki pale na zitaenda hivyo hivyo hadi wakati utaacha kutumia hizi tembe ya, na itashuka kabisa na pale itaachia pale. Tukija katika homoni ya progesterone, homoni yako ya progesterone penye ilikuwa wakati utaanza kutumia hizi tembe itapanda kabisa, then itabaki pale pale, iendelee hivyo hadi wakati utaacha kutumia hizi tembe ya. Now what happens ni kuwa wakati hizi homoni mbili zinashuka ghafla katika viwango, you end up with a situation ni kuwa endometrium wall ama ukuta wa uterus yako una break na mwisho wa siku unakuwa na hedhi. Na kwa vile hizi hormones zimeshuka ghafla, utakuwa na hedhi zaidi, very strong periods, kwa wingi, damu kwa wingi, cramps na vitu kama vile, utajihisi mchovu na vitu kama vile. I want you to notice the difference, yeah? Hizi periods wakati zinashuka, zinashuka with some level, haishuki ghafla, inaenda polepole. Yeah, the same applies here, hazishuki ghafla, zinaenda polepole. But notice this one vile zinashuka hapo, yeah? Now that is where the difference is, yeah? It takes inatendeka haraka that your body has haichukui haina muda wa kuweza kuadjust na kufikisha levels penye zinahitajika, yeah? So that is why you end up with very heavy periods baada ya kutumia hizi tembe za Femiplan. Now kama unatumia hizi tembe you'll notice hizi tembe za mwisho hizi, yeah? Hizi za mwisho huwa ziko hapa zote ni brown. And the reason hizi tembe ni brown is because these are iron supplements, yeah? Wenye walitengeza wanajua kuwa utazitumia ikifika your 21st day, you'll start using this one and without noticing is when you'll have your periods, yeah? And the periods might be heavy, na kutokana kwa sababu hizo periods zinaweza kuwa heavy that hata let's say ukiketi unasikia zinatoka na vitu kama vile, you need the iron supplement tablets ambazo zitakusaidia kuweza kureplenish kiwango cha iron na damu yako ambayo inakuwa inapotea wakati huo. Now baada ya wewe kuwa na period zako, after having these periods easy, yeah, assuming this is the situation, your hormones will go back to where they were. So zilishuka hivyo, they'll go back to where they were, zitaenda kawaida hivyo hivyo normal sasa. So your cycle will go from this, yeah, kama ni estrogen itarudi kawaida hivi, this one progesterone itarudi kawaida hivi, and that is how the whole hormonal imbalance issue itakuwa imekuwa resolved. This situation huwa itaisha yenyewe baada ya period zako kuisha. Ikiwa utaacha kuzitumia, then period zako ambazo zitafuata zitakuwa sawa, yeah? So sio kama kitu ambayo itabaki permanent, hapana. Your next period zitakuwa sawa kabisa baada ya hormone levels zako kurudi katika hali ambayo inahitajika. So this is what is going to happen baada ya wewe kuweza kuacha kutumia hizi. So ikiwa umetumia hizi ama ulipewa hizi tembe, let's say umeanza kuzitumia ama ulijifungua ndo ukapewa hizi tembe, then hii situation imekutokea, this is something very normal na isiweze kukupatia wasiwasi wowote. Now guys, shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii Na nitaweza kuyaangalia na nitaweza kupatia majibu. Shukran, na ikiwa huja subscribe pale chini, tafadhali bonyeza subscribe, like video hii na tupatane katika video itakayofuata.